Hii hapa ni Ayo TV, mimi naitwa Vidox, na kama utakuwa umeingia mtandaoni basi utakuwa umekutana na haya ambayo yanamhusu msanii Maua Sama. Mojawapo ni kuhusu yeye kuandaa wimbo ambao utakuwa na dakika 23 na huenda akaandika historia ya kuwa msanii wa kwanza Afrika Mashariki kwa kuweza kuandika wimbo wenye dakika nyingi hivyo. Imebidi nizungumze naye kwa njia ya simu ambapo Maua ameeleza sababu za yeye kufanya hivyo, lakini producers ambao watakuwepo pamoja na collab ambazo zitakuwepo kwenye wimbo huu hapo. Lakini si hivyo tu, nikaenda mbali zaidi nikamuuliza lile swala la Mwijaku kusema ya kwamba Maua hajui kupika. Jamani, Mwijaku alienda kula kwa Maua Sama ama ilikuwaje? Maua we hapa mwenyewe anafunguka pia kuhusiana na hilo la Mwijaku.
Wimbo nautoa anytime. I can't just say, yani tarehe nimeifika kidogo, unajua.
Okay.
Muda ukifika ndo reveal kila kitu. Yeah. Nadhani sio muda, lakini I just thought I do something like that for my fans. Nitoe wimbo wenye dakika hizo kwa ajili ya mashabiki zangu. Unajua wamekuwa na mimi for a while now. And I think it's only fair kwamba nifanye kitu cha tofauti ambacho kinaweza kikakonga nyoyo zao.
Okay. Kwa dakika 23 ni nyingi, sidhani hata kama bendi ama taarabu ile kufanya hivyo.
Yeah.
Utakuwa unazungumzia nini na kwa nini umeamua ziwe dakika zote hizo?
Mimi ndio naenda sasa historia ya kwanza kuweza kufanya wimbo wa namna hiyo, na nadhani it's time to put kitu cha tofauti kwenye hii. Yaani mwenyewe najua kwamba ni kitu kikubwa na ni kitu ambacho ninaenda kuwa wa kwanza kufanya kabisa katika historia ya muziki. Kwa hiyo ndo I think you guys should stay tuned kwa mambo mazuri zaidi.
Okay. Na utakuwa na collab ama utakuwa wewe peke yako kwa dakika 23?
Yeah. Yes, kuna collabos na producers, kuna collabos na wasanii wakubwa pia, na yeah, it's very creative, it's very different from what and from your usual whatever. Yeah.
Na kwa maana hiyo hapo kutakuwa na wasanii wangapi humo ndani?
Yeah. Wasanii wako wawili.
Okay. Na wewe mnakuwa watatu.
Yeah, na mimi tunakuwa watatu.
Okay. Do.
Still trying to yani bado tunaendelea ku improvise, anything can happen, lakini yeah, tunaendelea ku, lakini ni kitu kikubwa na kitu kizuri sana katika historia yangu ya muziki na historia ya Tanzania kwa ujumla. Yeah, this is huge for me, it's huge for the industry and everything. So I hope mashabiki wako tayari kwa ajili ya hichi kitu kikubwa sana kwetu, mimi na mashabiki zangu.
Idea imetoka wapi hiyo?
Idea nilikuwa nayo and then nikaipresent kwa timu yangu and then wakaikataa, wakaona kama it's not normal. And then mimi nikalazimisha obviously, kwa sababu I do it for me and I also have a say. And right now we are going with it and I think it's going to be very huge. Yeah.
Wimbo wa dakika 3 mpaka 4 mara nyingi umekuwa unachukuaga muda sana kwenye production. Huu wa kwenu umeshauanza na umeanza toka lini?
Yeah.
Leo mko siku ya ngapi na umefikia asilimia ngapi?
Tumeproduce, it's been a while now. Obviously, kama sio miezi 9 ni 11, something like that. So, ni kitu cha muda mrefu kidogo.
Wow.
Like, I didn't just come up with it. You can't come up with something huge like that for just kama tulivyozoea kufanya. Lazima you take time to create, sababu ni verse zaidi ya 10 ziko hapo. Unaelewa? So,
Nice. Jingine hivi umeona Mwijaku anaeleza kwamba wewe tu hujui kupika.
Hata Mwijaku itabidi umuite nimpikie, fanye shindano. Mimi wewe Mwijaku. Alafu tuangalie nani, alafu tuangalie je kweli sijui kupika, nimpikie, nataka nimpikie.
Okay, unahisi kwa nini amesema vile?
Alafu tuangalie.
Ameenda mtandaoni na kusema kwamba
Labda anavyoniona, labda sijawahi kuonesha maisha yanayoishi nyuma nje ya pazia. Labda anavyoni zoom, labda yeye haoni kwamba naweza nikawa najua kupika. Lakini maybe we should have a chat, unaelewa? And then wewe mwenyewe utakuwa judge, najua kupika au sijui, au unaonaje?
Okay, na ni chakula gani unapenda sana kupika Maua?
Sijui kupika chapati, lakini naweza kupika, napenda ugali, Napika wali, pilau, biriani, vitu vyote napika. Ila chapati inanishinda, nikipika inatoka kama nimelogwa na mke mwenza.
Hiyo ni chapati ya kusukuma ama ile ya maji sasa? Ya mayai.
Yo, chapati ya kusukuma, oh yeah, chapati ya kusukuma. Kwanza inatoka na mapembe na vitu gani. I'm still learning though.
Yeah, okay.
So labda pengine
Na baby wako anapenda ukimpikia chakula gani?
Bibi wangu mimi sio mlaji, ila anakula chochote, anapenda supu sana sana, supu. Nga vitu vinywaji vitu labda machalari, machalari unajua vile wewe Dar es Salaam unajua
Ndizi.
ya salari na anakula pia ndizi hizo, vitu vyenye mchuzi mchuzi ndo anapenda sana.
Na okay, na wewe ni fundi.
Yaani vyakula vyenye
Na wewe ni fundi sana kwenye hivyo vitu.
nazi nyingi sana.
Mchaga tena. Mchaga na nazi.
Mchaga ndio. Uchaga upo kwenye damu, lakini kuna uchanga pia. Kwa hiyo unajua.
Safi.
So tuna mix after tuna improvise na maisha ya mjini na utandawazi. Vitu vyote viko YouTube. Nikitaka kupika chapati naipika. Wewe Mwijaku anaongea nini bwana, achana naye.
Basi sawa, hamna neno. Mimi nitakutafuta siku ambayo utapika afu tuje kula na Mwijaku.
Karibu sana.